Nairobi.
Pacifica Nyakerario, mshukiwa anayedaiwa kumnyanyasa Junior Sagini, mtoto ambaye macho yake yaling'olewa, alikamatwa Jumatatu tarehe 19 baada ya msako wa kumtafuta. Pacifica ambaye ni mamake mshukiwa wa kwanza Alex Ochoki amewasilishwa kotini na kushtakiwa kwa madai ya kutaka kuua.
Mshukiwa wa pili katika kesi ya Junior Sagini, mtoto ambaye macho yake yaling'olewa, amekamatwa. Pacifica Nyakerario alikamatwa na polisi baada ya kutoweka na kwenda Nairobi ambako alitiwa nguvuni. Pacifica aliwasilishwa mbele ya hakimu mkaazi mwandamizi Christine Ogweno ambapo alihukumiwa kwa madai ya kutaka kumuua Sagini. Pacifica ambaye ni mamake mshukiwa wa kwanza Alex Ochoki anadaiwa kumnyanyasa mtoto huyo kabla ya kitendo hicho. Pacifica pamoja na mwanawe Ochoki watasubiri uamuzi kamili Ijumaa tarehe 24, uchunguzi ukiendelea kufanywa. Junior Sagini alitoweka Jumatano tarehe 14 na kupatikana akiwa ametupwa katika shamba la ndizi Alhamisi tarehe 15 akiwa ameng'olewa macho yake, ikisemekana kuwa yalitumika kwa ushirikina. Polisi pia wamemkamata mamake Sagini kwa kupuuza maslahi ya mwanawe. Aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko amegonga vichwa vya habari kwa kujitolea kumlipia Junior Sagini kuweza kupata matibabu ya kumwezesha kurudisha uwezo wake wa kuona nchini China. Hii ni baada ya gavana wa Kisii Simba Arati kumlipia ada ya hospitali. Sonko pia kupitia tovuti yake ya Twitter alipendekeza kumtuza shilingi 400,000 askari ambaye ataweza kumkamata aliyefanya kitendo hicho. Aidha, serikali kupitia waziri wa utumishi wa umma, usawa na jinsia Aisha Juma imependekeza Sagini pamoja na dadake kupewa makazi mapya kwa ufadhili wa serikali. Edward Nyamo, KUTV.